أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين يغضون أصواتهم عند رسول الله. أولئك الذين امتحن الله. أولئك الذين امتحن الله قلوبهم للتقوى. لهم مغفرة وأجر عظيم. إن الذين يغضون أصواتهم عند رسول الله. أولئك الذين امتحن الله. أولئك الذين امتحن الله. أولئك الذين امتحن الله. أولئك الذين امتحن الله قلوبهم للتقوى. لهم مغفرة وأجر عظيم. إن الذين ينادونك من وراء الحجرات أكثرهم لا يعقلون.
أكثرهم لا يعقلون. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين يغضون أصواتهم عند رسول الله أولئك الذين امتحن الله أولئك الذين امتحن الله أولئك الذين امتحن الله أولئك الذين امتحن الله قلوبهم للتقوى لهم مغفرة وأجر عظيم. لهم مغفرة وأجر عظيم. صدق الله العظيم.
صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله ولي الإفضال الذي لم يزل جوده في توالي. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، الحي القيوم الواحد الأحد الكبير، الحي القيوم الواحد الأحد الكبير المتعال. وأشهد أن سيدنا ونبينا ورفع قدره على جميع الخلائق، فهو صاحب القدر العالي. اللهم صل وسلم وبارك وكرم على عبدك المجتبى المختار سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه خير وصحب آل، وعلى من والاهم وفيهم وعنا ومعهم وفيهم برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، tunaendelea kutabaruku na kuzitangaza na kuzisherehesha aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Hujurat. Biauni Llahi Ta'ala, Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mtukufu tutaendelea tulipoishia jana. Tuko katika aya ya pili katika Ramadhani ya ngapi? Ya nne. Bado tunaendelea kuwafahamisha kwamba tuna tafsiri kwa tafsiri zao, tunatoa maana kwa maana yao. Tafsiri zao ni masahaba, ni Mtume Muhammad kwanza, ni masahaba, kisha na ulama tabi tabiina, tabi tabiina, ulama salafu salih, wote hao. Kwa hiyo tuna maana ya kutafsiri Qur'ani, si kwamba ni sisi ndo tunatafsiri, bado tunawafahamisha kwamba ni vitabu ndo vinatafsiri, sisi ni wasomaji, sisi ni wasomaji, lakini tafsiri zinatoka kwa wenyewe wenye vitabu. Tupo eh? Tutaishi leo katika aya ya kwanza, aya ya pili na aya ya tatu. Mwenyezi Mungu akitupa sahali na wakati, tutaenda na aya ya nne. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Innal ladhina yaghudduna aswatahum 'inda rasulillah ulaika alladhina imtahana Allahu qulubahum littaqwa lahum maghfiratun wa ajrun 'azim. Lahum maghfiratun wa ajrun 'azim. Innal ladhina yunadunaka min wara'il hujurat aktharuhum la ya'qilun. Walau annahum sabaru hatta takhruja ilayhim lakana khayran lahum wallahu ghafurur rahim. Wallahu ghafurur rahim. Mmeziona aya hizi? Mmeziona eh? Leo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kutukataza kunyanyua sauti mbele ya Mtume fi hadharati, leo anakwenda kuwasifu wale ambao walikuwa ni kawaida yao kuzungumza na Mtume kwa sauti ya chini. Yaani kabla ya makatazo ya watu kunyanyua sauti zao mbele ya nani? Kuna watu walikuwa wanazungumza na Mtume kwa sauti ya chini. Yaani lazima muelewe hivyo. Naomba muhamishe akili zenu kwangu. Muda wa kuandika ukifika mtaandika. Kuna watu walikuwa kawaida yao wakizungumza na Mtume wanainamisha sauti zao. Mnanielewa eh? Kwa kabla ya aya hii kuna watu walikuwa wanainamisha sauti. Sasa leo wale watu wamekuja kusifiwa kwa tabia hiyo waliokuwa wanaifanya. Ndio Mungu leo anatuambia sasa, mnatizama, innal ladhina yaghudduna aswatahum inda rasulillah ulaika alladhina imtahana Allah. Mwenyezi Mungu ndo fa'il hapo. Ulaika alladhina imtahana Allahu qulubahum littaqwa, wanasifiwa maswahaba ambao walikuwa wanazungumza na Mtume kwa sauti ya chini. Unanielewa eh? Mungu anasema innal ladhina, hakika ya wale ambao yaghudduna aswatahum, wanaziinamisha sauti zao. Yaghudduna aswatahum, wanazifanyaje? Wanaziinamisha sauti zao.
Inda rasulillah, mbele ya mtume, wakiwa na mtume. Mtume si anatakiwa watu wazungumze naye, wazungumze nao, na wao wazungumze na mtume. Basi watu wakiwa wanazungumza na mtume, kuna watu walikuwa wakizungumza na mtume wanazishusha sauti zao. Mungu anawasifu innal ladhina, narudia kwa sababu nyie mnatakiwa muhifadhi hayo eh? Innal ladhina, hakika ya wale ambao, yaghudhuna, wanazinamisha chini, aswatahum, nini, sauti zao wanazinamisha wapi? Inda rasulillah, mbele ya mtume sallallahu alayhi wasallam. Hao nini? Ulaika, ulaika, hao watu gani? Watu gani? Watu gani eh? Wenye kuinamisha sauti zao, kwani maswahaba wote ni watu gani hao wenye kuinamisha nini mbele ya nani? Ulaika, hao wenye kuinamisha nini? Alladhina, imekuja ishara ikaja mausuli. Ukiingia katika Ruhul Maani hapa utaona faida zake baadaye. Ulaika, hao, alladhina, ndo ambao, ndo habari hiyo, hao ndo wale ambao, watu gani? Imtahana Allahu qulubahum littaqwa, amezitakasa nafsi zao Mwenyezi Mungu kwa uchamungu. Wakati huo imtahana ina lugha, katika lugha ya Kiarabu ina maana nyingine. Hapa mimi na tafsiri, kwa sababu imtahana kiingia katika lugha na tafsiri ni ikhtibar, ni alfitna, ni mtihani. Hao Mwenyezi Mungu amewaonja, lakini walivyotafsiri wanakwambia ulaika alladhina mtahana, ulaika alladhina imtahana Allahu qulubahum, hao ndo Mungu amewatakasa. Amewatakasa nini? Qulubahum, nini? Nyoyo zao, litaqwa, kwa uchamungu. Kiufupi, hao ndo wachamungu, hao ndo wachamungu. Unadhani kwa nini wachamungu? Kuinamisha sauti zao mbele ya, chungeni adabu. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe na adabu na mashehe zetu. Kuwa na adabu na mashehe, kumbe ndio uchamungu, kumbe ndio eh. Unaweza kuwa unahangaika bure tu, kumbe sauti ile kuinamisha ile sauti, kuongea nao kwa utaratibu, kuongea nao kwa heshima, kuongea nao kwa sauti ya chini. Ulaika alladhina mtahana Allahu qulubahum litaqwa, hao ndio Mungu amewatakasa nyoyo zao. Kwa nini? Kwa ucha Mungu. Unajua kuwatakasa ni kama kusafisha dhahabu. Dhahabu ilikuwa chafu ikasafishwa kwenye moto, inang'arishwa mpaka ikatoka safi. Na hao ndio wamesafishwa nyoyo zao, nyoyo zao zimesafishwa kabisa, ni safi hao. Hao ni katika watu wacha Mungu wa kisawa sawa. Lakini mbali kuwa hao ndio wacha Mungu na hao ndio waliosafishwa nyoyo zao kwa ajili ya ucha Mungu. Aha, Mungu anamaliziaje? Anamaliziaje Mungu? Lahum, alafu tayib, lahum maghfiratun fil akhirah, hao ndo wana msamaha wa Mola wao, maghfiratun fi dunya wal akhirah, ajrun ndo fil akhirah. Lahum maghfiratun, hao ndio wana nini? Msamaha, yani Mungu kawasamehe. Mungu amefanyaje? Hapa itachukuliwa kwa wale waliotangulia walikuwa wananyanyua nini? Sauti zao, lakini msamaha huu huu utachukuliwa kwa hawa ambao wanainamisha sauti zao kwa sasa na zamani pia. Sio kama mtakuwa mmenielewa. Basi hawa wanao msamaha wa Mola wao, hawa wenye kuinamisha nini?
Lakini msamaha huu utaenea kwa wale pia ambao walikuwa wanainua sauti zao wakati huo. Kama watakuwa wametubu sasa, na wao wataingia kwenye msamaha huu. Wale ambao zamani walikuwa wananyanyua sauti mbele ya nani? Kama watakuwa walitubu, na wao wataingia lahum maghfiratun, na wao wana nini? Mmenielewa hapa? Lakini msamaha huu pia utaingia kwa hawa ambao walikuwa wanainamisha sauti na leo aya imeshuka bado wanainamisha, na wao pia wanao nini? Msamaha. Mmenielewa? Nani kanielewa? Nataka wote, nani kanielewa? Yaani usinyooshe kama hujanielewa. Mimi sitaki kupoteza muda hapa. Mmenielewa eh? Watu wangapi hao? Aina ngapi hizo? Kuna watu walikuwa wanainamishaga sauti zao na aya ikaja ikawasifu bado wanainamisha, wanao nini? Alafu kuna watu zamani walikuwa wananyanyua sauti kwa nani? Na leo aya imeshuka, wanatakiwa wainamishe, na wao pia kama watakuwa wametubu wanao lahum wanao wa ajrun adhim, adhimun ala wazni almubalagha, adhimun, na wanayo malipo makubwa fil akhirah, malipo makubwa akhira. Thawabu zao ni kubwa. Mungu amewakusanyia mirundiko ya thawabu, mirundiko ya hasanati, mirundiko ya mambo mema, mirundiko ya mazuri. Wakienda akhera watakuta swahifa lao limejazwa mambo mazuri. Waambie Mungu, mbona swahifa letu limependeza, limeandikiwa mambo mema? Mungu aambie, nyie ndio wale mlikuwa mnainamisha nini sauti zenu. Sasa kwa vile mmekuwa na taratibu hizi na tabia hizi, lahum maghfiratun wa ajrun adhim. Ajrun ni wapi? Akhera. Malipo yanapatikana wapi? Kwa hiyo kumbe kuinamisha sauti kunamfanya mtu anasamehewa, lakini kumbe kuinamisha sauti kunamfanya mtu anaandikiwa thawabu. Anaandikiwa nini? Thawabu. Mabaya tena. Kuinamisha sauti kunamfanya mtu anaandikiwa. Wewe unaongea na shekhe wako hivyo, shekhe wako wewe unaongea naye hivyo kwa kuinamisha nini? Au unaongea naye huko nyuma, au unaongea naye kwa mbele huko kule, au unaongea naye kule? Vipi ile siku? Ninataka kuongea bwana. Saleni Mtume Muhammad. Leo nina mafua kidogo, mtaona kama nabana pua, msimu kadhani mbona ana mapito mengine leo. Pua zimebana kidogo kwa ajili ya mafua. Sasa tuangalie sherhe, vitabu vinasemaje. Hiyo hiyo aya eh? Hiyo hiyo, angalia, wewe sasa sikiliza vitabu vinasemaje. Sikiliza. Innal ladhina yaghudduna aswatahum inda rasulillah, wale ambao wanainamisha sauti zao mbele ya nani? Ulaika alladhina imtahana Allahu qulubahum litaqwa, hao ndio Mwenyezi Mungu amezitakasa. Amezitakasa nini? Kwa nini? Kwa ucha Mungu, si ndio eh? Ayi, innal ladhina yaghudduna aswatahum fi hadrati rasul, wale ambao wanainamisha sauti zao katika hadhara ya Mtume, uwepo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ulaika alladhina akhlasa Allah qulubahum, hao Mwenyezi Mungu amezitakasa nafsi zao, na ndio watu wenye ikhlasi zaidi litaqwa, lakini pia wana ucha Mungu eh? Mwenyezi Mungu kawatakasa kwa ucha Mungu. Wajaalaha sifatun rasikha, lakini Mwenyezi Mungu akajalia hizo ndo sifa ambazo ni thabita, sifa ya kuinamisha nini sauti, kama qala Ibn Kathir, kama Ibn Kathir anavyoeleza, na hii ninayosoma sasa ni tafsiri ya Alimamu Ali Sabuni katika kitabu chake hichi cha Safwatu At-Tafasir. Ai akhlasaha litaqwa. Ibn Kathir ana tafsiri anasema Mwenyezi Mungu amezitakasa kwa ucha Mungu, wajaalaha ahlan wa mahalla, lakini Mungu akajalia hizo nyoyo ndio stahiki yake na ndio pahala pake hizi nyoyo kutakaswa, hizi nyoyo Mungu akajalia ndo haki ya kutakaswa hizi nyoyo. Kwa nini ndo haki yake kutakaswa? Kwa nini hizi nyoyo ni haki yake kutakaswa? Kwa sababu ya kuteremsha Ndio maana nyoyo zao zimekuwa ni haki kufanyiwa hivyo. Kwa automatically ukiwa na adabu, kuna mambo yanakuja bila wewe kufanyaje, kujua. Kwani hawa walikuwa wanajua itashuka aya hii kwamba Mungu atawatakasa nyoyo zenu? Wenyewe walikuwa na adabu kwa Mtume, hawakujua kwamba yatakuja matokeo ya maghafiratun wa ajrun. Walijua wao, walikuwa na adabu, wanaishi na Mtume taratibu, lakini Mungu anakuja kuwasifu, alafu anawaambia nyie mna msamaha na kadhalika. Kuna mambo tukiyafanya faida yake itakuja, itafanyaje? Itakuja. Lahum maghfiratun wa ajrun adhim, ay lahum fil akhirati, hao wanaye akhira safhun an dhunubihim, wanao msamaha wa Mola wao, wa thawabun adhimun fi jannati naim, wana malipo makubwa, na malipo yake ni nini? Pepo yenye neema. Katika somo la tauhidi, tauhidi ndogo ya kuandika hizi mashaikh zetu waliofundisha, tunawasomesha nyie, kuna pale ma ismu masmu iqabillahi taala annar, masmu thawabillahi taala aljanna. Ni lipi jina la mateso ya Mwenyezi Mungu? Ni moto. Ni lipi jina la thawabu za Mwenyezi Mungu? Pepo. Ukisikia thawabu manake ndo malipo yako ni thawabu, pepo. Unielewe? Hii ndo tafsiri ya Sheikh Muhammad Ali As-Sabuni. Ukija hapa katika Ruhul Maani anakwambia targhib fil intiha amma naha anhu ba'da tarhib anil akhlal anil ikhlal ay yahfadhunaha mura'at al adab, ay maana yake wale wenye kuhifadhi sauti zao kwa kuchunga adabu, au khashyatan mukhalafati nahi, au wale ambao wamezinamisha sauti kwa kuogopea makatazo ya nyuma. Makatazo ya jana yalikuwa yapi? Ya ayyuha alladhina amanu la tarfa'u fawqa sautin. Makatazo ya jana yalisema msinyanyue sauti mbele ya sauti ya nani? Kwa kuna watu wanaweza wakawa wameinamisha sauti zao chini. Kwa nini wanainamisha? Wanaogopa makatazo yale ya kunyanyua sauti. Mtu akifanya hivyo pia atakuwa amepatia kwa mujibu wa kitabu. Kwa hiyo ulaika alladhina mtahana Allahu qulubahum, na hao Mwenyezi Mungu ndo amewatakasa nyoyo zao. Ndo hapo anasema wa aslu maana al-imtihani at-tajarruba wal-ikhtibar wal-muradu bihi huna la istihala nisbatuhu ilayhi ta'ala almutamarrina bialaqa alluzumi ay annahum Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewatakasa nyoyo zao, na hii haina maana kwa maana ya ikhtibar kwamba Mungu amewaonja nyoyo zao kama ilivyokuja lugha, Mungu amewapa mtihani nyoyo zao. Hapana. Na hapa anaeleza katika lugha ndefu kwamba kilugha imekaaje hiyo, sawa eh? Lakini alimamu Ali Sabuni pia Muhammad Sabuni As-Sabuni naye ana maelezo hapa, maelezo anatuambia kwamba sawa, ile katika wala tajharu lahu bilqawli kajahri ba'dikum li ba'd, ile aya jana ilikuwa ni katika atashbihu almursal almujmal ambayo iko katika Balaghatul Wadiha na tulieleza. Tayib. Kwa hiyo wanamsamaha wa Mola wao na malipo makubwa. Tayib. Walmuradu akhlasaha litaqwa ay jaalaha khalisan liajli taqwa, Mwenyezi Mungu amezitakasa nyoyo zao kwa sababu ya uchamungu. Kwa sababu ya nini? Kuinamisha sauti ni katika uchamungu. Mwenyezi Mungu amewalipa malipo hayo kwa sababu ile tabia ni ya watu wa Mungu, na ndio maana akatakasa zile nyoyo kwa ajili ya uchamungu. Sawa, ndio akasema au akhlasaha laha falam yabqa lighairi taqwa fiha, Haqqun kaanna alquluba khalasat malakan littaqwa wa hadha ablaghu wa huwa alisti'ara min imtihani aldhahab liyakhlasa. Huyu bwana anatoa mfano kama nilogusia kwamba ni kama dhahabu iliyoyeyushwa ikang'arishwa, ndio mtu anayetakaswa nini nyoyo zake ni kama dhahabu iliyofanyaje, iliyoyeyushwa ikang'arishwa. Sawa, tupo eh? Lahum maghfiratun wa ajrun adhim, wana msamaha lakini wana malipo makubwa. Kisha aya ikaendeleaje hapo? Ikaendeleaje? Innal ladhina yunadunaka min wara'il hujurat aktharuhum la yaqilun. Innal ladhina yunadunaka min wara'il hujurat aktharuhum, naam, hakika wale ambao, innal ladhina, hakika ya wale ambao, yunadunaka, wanakuita wewe mtume, yunadunaka, wanakufanyaje? Wanakuita wewe mtume. Tena mkuja kwa kafu ya khitab, uzito wa mtume. Min wara'il hujurat, wale wanaokuita mtume nyuma ya nyumba huko, wara'il hujurat, nyuma ya nini? Ya nyumba. Nakumbuka tulisoma jana mwanzo kabisa juzi SURATUL HUJURAT, sura ya nini? Ya nyumba, nyumba nyingi lakini eh? Yani vyumba, vyumba, sura ya vyumba, sura ya sasa. Hakika wale wanaokuita nyumba ya nini? Ya vyumba. Mtume si anakuwa ndani, alafu kuna watu wako huku nje wanafanyaje? Wako nje, yeye yuko. Mungu anamwambia hivi, aktharuhum la yaqilun, wengi hawana akili nzuri. Wengi hawana akili, hawana akili hao timamu, wengi akili zao sio nzuri. Hapa wanafunzi wetu, wanafunzi wenzangu, maustadhi, kuna mambo sio ya kuyadharau kabisa. Unayaona madogo, lakini kwa Mungu ni hivi. Kumuita mtume ni jambo kubwa dogo tu, ili si la kawaida, lakini Mungu amefanya kubwa. Mungu amefanya ni ukosefu pia wa adabu. Mtume yuko ndani, wewe unaita wapi? Imeonekana ni tabia mbaya. Msidharau zile tabia ndogo ndogo, msidharau mpaka Mungu kufikia kusema hawa hawana akili nzuri. Wewe unadhani kweli walikuwa hawana akili? Na wauliza, ulidhani wale watu walikuwa hawana akili? Walikuwa ni vichaa wale? Akili zilikuwa timamu kabisa, lakini kwa kukosa adabu wakaambiwa nini? Akili nyeupe kama kanzu, nyeupe. Kuna wakati tunajifunza jifunza Kizungu kuna do you have a sense na don't have a sense. Wale waliomaliza form four, do you have a sense, don't have a. Kuna je, una akili na je, unaitumia akili yako? Yaani kuna je, una akili, yaani anakusudia una akili au huna. Alafu kuna je, unayo akili kweli, lakini unaitumia akili yako? Je, unaitumia akili yako? Hata Mungu kwenye Qur'ani ukisoma, kama kuna mtu anapenda penda kusoma Qur'ani hapa, atakuta Mungu mara nyingi anauliza afala taqilun, hivi nyinyi mna akili? Yaani kuna wakati Mungu anashangaa, hawa nimewaumba, nimewapa na nini? Alafu kuna wakati unafikia anasema jamani, hivi hamzitumizi akili? Afala taqilun, hamtilii akilini, mbona mnazo? Yaani mnafanya mambo hayaingia akilini kabisa.
Mnafanya mambo hayakai kwenye akili, mtafikiri vichanyi, mtafikiri hazipo. Kule kumuita mtume nje na yeye yuko ndani, ikaonekana hawa watu ni watu ambao hawana hii. Innal ladhina, hakika wale, yunadunaka, wanakuita wewe mtume, min warail hujurat, nyuma ya vyumba, nyuma ya, aktharuhum, wengi wao, la yaqilun, hawana nini? Hawazitumii akili zao, wanazo kweli, lakini hawazitumii wengi wao. Ai, maana yake yaduunaka min warai lhujurati manazil azwajik atahirat, wanakuita nyuma ya wake zako, uko na wake zako ndani katika vyumba vya wake zako. Aktharuhum la yaqilun, ay aktharu haulai ghairu uqala, wengi wao si wenye akili timamu. Idha alaqlu yaktadhi husnu ladab maa, kwa sababu kama una akili nzuri, sikiza eh? Kwa sababu kama una akili nzuri itakufanya uwe na adabu na nani? Umenielewa? Kama una akili nzuri utakuwa na nini? Na adabu. Aya, niambieni kinyume chake, niambieni kinyume chake. Kama huna adabu, kama huna adabu huna na akili. Umenielewa eh? Kwa nini? Lianna alaqla yaktadhi aladab, kwa sababu akili inampelekea mtu kuwa na kitendo cha kuambia hawana akili ni kwa sababu haijawapelekea akili yao wao kuwa na nini. Kama akili haijawapelekea kuwa na adabu, basi wakafanywa na wenyewe ni vichaa, ni kama watu ambao hawana nini, sababu akili haiwapelekei kuwa na adabu. Na Mtume sallallahu alaihi, nyewe watengeza maiki, sauti inalialia mbona? Sawa eh? Tuangalie wanasemaje wenye vitabu vyao. Ai, maana yake min kharijiha khalfaha au qudamaha. Hapo si aya imetaja mbele nyuma eh? Aya si imetaja nyuma eh? Sheikh anasema hivi, Sheikh anasema hivi, min kharijiha khalfaha au qudama, khalfiha au qudama. Hata wale wanaomuita mtume mbele, sio nyuma tu, hata wale wanaomuita ni nini inaifanya nini? Hmm? Bas, bas. Au wale wanamuita pia mtume wapi? Mbele. Ala anna waraa min almawara walistitar, faman istatara anka fahuwa waraa khalfan kana au qudama. Leo tunapata sherhe na faida. Shekh anasema kama kitu ukioni nyuma kinaitwa waraa, kama huoni kitu nyuma kinaitwa waraa, min waraika hiyo. Shekh anasema hata mbele kama kuna kitu kimekuzuia huoni mbele, itakuwa na wenyewe ni waraa, itakuwa na wenyewe. Kwa wale watayemuita mtume mbele au watayemuita mtume muhimu, kamuita mtume kwa mbele lakini hamuoni, tayari hana adabu. Mupo? Idh lam tarahu fa idha raaitahu la yakunu waraaka. Anasema ukimuona mtu mbele yako au nyuma yako haiitwi nini nyuma hiyo tena. Mmenielewa eh? Mupo? Falwara binisbati ila man fi lhijr fi lhujurat ma kana kharijiha, sawa, ma kana litawarihi amman fiha, ni kule kuwa nyuma, ni kule kuwa nyuma na kutokuonekana kwa yule ambaye yuko na wewe. Walhujurat jamu hujrin, hujra, na hiyo hujurati hapo, innal ladhina yunadunaka min warail Hujurat. Si mnaona eh? Hakika wanaokuita katika nini? Vyumba. Hiyo alhujurat jamu yake ni nini? Mufradi wake ni hujra. Hujratun chumba hicho, hujratun ni chumba, vikiwa vingi hujurat. Na kingine pia unaweza sema hijri, sawa, kama ilivyokuja katika Qisatul Isra wal Miraj, bainama huwa fi hijri, katika chumba, katika chumba mupo. Sasa hii nyumba ya Mtume ilikuwaje? Hii nyumba ya Mtume ilikuwaje? Kwa sababu tunaambiwa ni ghurfa, vilikuwa ni nini? Ni vyumba pale Madina, vilikuwa ni nini? Ni vyumba. Vyumba vilikuwaje? Kana tisatu likulli minhunna hujra, anasema hivi vyumba vilikuwa tisa. Vilikuwa vingapi? Wakanat kama akhraja Ibn Sa'di an Ata al-Kharasani min jarid an-nakhli, vyumba ambavyo vimetengenezwa na matope, nyumba ya matope vile kama mnavyojua zamani wanavyojenga, imetengenezwa pia kwa majani ya mitende, jaridi nakhla, majani ya mitende. Milango yake ndio imetengenezwa hivyo kwa majani ya mitende, lakini imetariziwa vizuri, kama imelazwa vizuri, lakini ilikuwa meusi. Lakini akhraja al-Bukhari fi al-Adab wa Ibn Abi Dunya wal Baihaqi an Daud bin Qais qala ra'aytu al-hujurati min jarid an-nakhli mughashsha min khariji mamsuh ash-sha'r wa adhunnu ghardan ghadhu al-bayt min bab al-hujra. Tayyib, ila babi al-bayti sitatu au sab'i dhira. Allahu akbar. Anasema hii ilikuwa ni nyumba ya Mtume yenye upana wa mlango hadi mlango ilikuwa na dhiraa 6 mpaka 7. Vyumba si vilikuwa vyumba 9, vyumba 9. Kutoka kwenye mlango huu na mlango huu kuna dhiraa ngapi? 6. Mtume ana wake 9, lakini wengine wanasema ana wake 10 na ngapi? 11, kama ilivyokuja pia hata hapa kwamba hivi vyumba vilikuwa vyumba vingapi? Vyumba 9. Hapa imekuja vyumba vilikuwa vingapi? Tunaeleza hapo, kumbukeni, naeleza innal ladhina yunadunaka min wara'il hujurat. Tunaeleza hiyo nini? Hujurat. Tunaeleza wale wanaokuita mtume nyuma ya vyumba. Hivi vyumba vya mtume ni vipi? Ndio hivi tunaambiwa ni dhiraa 6 mpaka 7 kutoka mlango wa chumba hichi mlango wa chumba kingine, dhiraa mpaka hapa mpaka hapa. Hii ndio nini? Dhiraa. Sawa. Kwa chumba kimoja urefu wake una dhiraa ngapi? 6 mpaka 7, kwa maelezo ya Alimamu al-Bukhari. Lakini pia sio Alimamu al-Bukhari tu, Al-Baihaqi ameeleza hayo, lakini Abi Dunya, lakini an Abi Hudaid, Abi Daud na Ibn al-Qayyim. Nataka mmoja ni mtu mrefu aje anipimie dhiraa, aanze hapo dhiraa 6. Afanye hiyo kazi. Huyu dhiraa ngapi? 6. 2, 7, 3, 4, 5, 6. Hapo ukiongeza haya sawa, 6 mpaka 7. Kwa hiyo ni upana wa lile dirisha. Unaona pale mlangoni pale, mlango ulipoanza kuwekwa ule mlango ulipowekwa, mnauona pale kwenye ule mlango mpaka kwenye kona hapa, Ndio upana wa chumba cha nani? Cha Mtume Muhammad. Wa ahraza albayt ad-dakhil 10 adhra. Huu ni mlango kwenda mlango, mlango huu kwenda mlango, kwa sababu vyumba vilikuwa vingapi? 9. Lakini wa ahraza albaiti dakhil 10 adhra, lakini kule ndani kumekadiriwa. Ahraza ni kukadiriwa, kumekadiriwa pia kule ndani upana wake unapatikana dhiraa 10. Dhiraa ngapi? 10 za pale ndani. Wadhunu samaka baina 8, Allahu akbar, wa 7. Lakini kunadhaniwa urefu unini, tumeonyesha upana na mlango kati ya mlango na urefu wake baina 8 wa 7, 7 au 8. Paa ya nini? Umeona urefu wa dhiraa 7 huu ndio upeleke kwenda wapi? Hapa ni karibu, ni mbali? Alafu Madina jua lilivyokuwa kali, alafu paa iko hapo, hatari. Ndo hapa shekhe anatuambia katika kitabu wa akhraju anil Hasan annahu qala kuntu adkhulu buyuta azwaji nabii, anasema mimi nilikuwa naingia katika nyumba za wake za Mtume fi khilafati Uthman bin Affan, katika ukhalifa wa nani? Saidina Uthman. Fa atanawalu safaha biyadi, nilikuwa nashika sakafu ya nyumba, yani sakafu anakusudia paa, nilikuwa nagusa paa ya nyumba. Kwa nini? Kwa mkono wangu. Akisimama ile sakafu anafanyaje? Hii nyumba ziko chini sana, joto lake litakuwa la kawaida. Hii ndio ilikuwa ikhlas na ilikuwa ucha Mungu wa nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ridwanullahi alaihi. Sallu ala nabi. Hivi Mungu alikuwa maskini eh? Mungu si maskini. Kwa nini amweke kipenzi chake mtukufu wake, anamtukuza namna hii? Msimuite kwa sauti, kwa jina lake, msimuite nyuma ya nyumba, ukiongea naye muinamishe, alafu anamweka kwenye nyumba ambayo paa yake iko chini, ambayo ukinyua mkono unafanya, alafu wewe kwamba mwiko tu unakaa kwenye nyumba nzuri ambayo paa iko, alafu umefungulia na sasa wewe na mtume nani atakuwa bora kwenye haya maisha? Sina kuuliza. So wewe unakaa kwenye nyumba ina feni, wewe shaka ina simu. Hivi tunajifunza nini hapo sasa? Hebu niambie wewe, wewe tablighi wewe. So unafanya kazi ya tablighi. Niambie tunajifunza nini hapo? Mafahamu mazuri sana. Mwenyezi Mungu akuhifadhi. Mwenyezi Mungu akulipe kila la khair. Akupe umri wenye manufaa. Mafahamu mazuri mno, fahamu nzuri mno. Ameeleza mambo hayo, hata mimi nimejifunza. Rubasail anasemaje? Huenda yule anayeulizwa, yule anayeuliza anajua kuliko anayeulizwa, au yule anayeulizwa akawa anajua zaidi. Ameelewa huyu mambo hayo, ameeleza. Dunia haina. Kama dunia ingekuwa na thamani kwa Mungu, Mungu angempa mtu wa kwanza hii dunia, angempa ni nani? Allahumma salli wa sallim alayhi. Katika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, law kanat ad-dunya ta'dilu 'inda Allah mithla ba'uda ma saqa kafiran sharbata ma. Sallu ala nabi, salieni nabii, salieni Mtume. Lau hii dunia Mungu angekuwa anaithamini, anaikubali, anaipenda, anaichukua, anaikubali, kafiri asingekunywa hata kama na maji.
Kwa sababu Mungu dunia angekuwa anafanya, kama angekuwa anaipenda kweli Mungu hii dunia, kuna mtu angekunywa maji kama aswali? Lakini mtu anayeswali na asiyeswali kuna tofauti. Nyinyi si mnasoma madarasa hapa, si mnaishi hapa? Kazi hii ni ndogo ni kubwa? Kila siku mnakula wali, ugali wa maharage, ugali. Leo mdinku anasema she kaje kunigongea she, maharage ananishinda bwana. Ehe, vipi? Anasema tumbo linauma hatari hapa. Anambia vumilia kijana wangu, ndo maisha ya elimu. Haya ndo maisha ya kutafuta nini? Elimu ni ngumu. Wacheni kudanganywa na wenzenu wanaowaambia achana na maharage, tumechoka. Huyo amekuja kutafuta starehe huyo, simsikilize. Mnanielewa eh? Nisikilizeni mimi, mimi ndo naelewa kwa nini mko hapa. Tumekuja kufanyaje? Mtu anakuja na kupamba pamba, achana na maharage, tumechoka. Upuuzi huyo. Umeelewa eh? Dunia hii haina thamani. Dunia haina kama hii dunia ingekuwa na thamani, Mungu angemkusanyia mtume ampe mulku wa Suleiman, utajiri na dhahabu na fedha na maisha mazuri angekuwa nayo nani? Sisi leo tukupewa tuseme, tukikosa tuseme pia, hakuna neno. Kwa nini? Kwa sababu tunajifunza kiigizo chetu ni nani? Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun liman kana yarju llaha wal yawm. Kimekuwa kwenu nyie, amekuwa kwenu nyie mtume ndo kiigizo chema. Kama mtume ndo kiigizo chema, turidhike na maisha tulionayo. Mungu akitupa tuseme alhamdulillah, tukikosa pia tuseme alhamdulillah. B, Sheikh ametuambia tablighi hapa, tusiwadharau waliotangulia, waliopita, hata kama maisha yao yalikuwa. Hii ni elimu nimepata leo hapa, sikuwa nafahamu kama nitajifunza hili kupitia huyu mtume. Maisha yake yalikuwa ya chini, lakini heshima yake kwa Mungu. Kuna mtu anamkuta mtume? Kwa Mungu kuna mtu atamtangulia mtume? Lakini kidunia, nawauliza, kidunia mtume anafika? Mtume anafika kidunia kwa Bakhresa? Anafika? Bakhresa anazo hela chafu jamani, kila unachotumia ni cha Bakhresa, kuanzia asubuhi mpaka jioni. Unga Azam chapa yake nani? Maji, juisi, mpaka mafuta siku hizi yako ya Bakhresa, sio ya kujipaka, sio ya kujipaka, sio ya kupikia, ya nini? Kasoro nguo, sijaona nguo za Bakhresa, lakini sidhani kama atakosa kanzu ya Bakhresa, Azam kanzu. Anazo hela, anazo. Leo tunamtangaza Bakhresa atuone, aje atuone na sisi tunatangaza kampuni yake. Salieni Mtume Muhammad. Hatuna makusudio ya kumtangaza yeye, lakini natoa mfano. Mtume kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana daraja, lakini hapa dunia, kwenye haya mambo ya kiduniani, kwenye maisha ya kiduniani, mtume amepitwa na watu kwenye maisha. Hata sisi tu tumempita. Uongo bwana? Jamani, hamjampita mtume yenyewe kwenye maisha? Nyumba mnalala, mtume alilala? Mtume alikuwa na feni, lakini cheo cha mtume. Tafuteni akhera, msitafute nini? Tafuteni nini? Leo mimi ningekuwa naithamini dunia, nisingekuja hapa Mkuranga. Yaani kuacha maisha yangu kule nije nihangaike hapa, niswete hapa, natafuta nini? Nimeacha mke wangu, nimeacha maisha yangu, nimeacha kajumba kangu. Nilikuwa nakula mterezo pale pale mjini, sina najulikana kidogo. Nikienda sokoni na mfuko wangu mtupu, unaweza ukarudi umejaa, hata sumni sijatoa. Ijumaa kama leo, ukitoka sokoni, ukitoka msikitini, unapitia soko kubwa hapa mjini, mfuko mtupu, unarudi, ustazi, njoo bwana, maembe haya, ah, pitia hapa sukari hiyo, pitia hapa mchele kilo 5, unarudi kwa mfuko umetoa hata sumu eh?
Maisha naishi hapa si kama maisha nilikuwa naishi huko. Ningekuwa na mimi naielewa dunia naithamini sana, ningesema hapana, mimi na ndo kwangu hapa, ndo maisha yangu. Umenielewa eh? Lakini nimekuja na nyie hapa nakula ugali wa maharage mpaka tumbo la kuwa gumu, mtu unavimbiwa. Tunakula dagaa dagaa mpaka siku nyingine nachoka, ukitafuna huku pembeni unakuta kama umechanika hivi, sababu dagaa naye inakaushwa kama samaki mpaka mdomo unachanika. Siku moja moja ndo unabadilisha ukitaka, lakini mpaka hela naye ije. Ukipata hela unasema leo tule hii. Ni kwa nini dunia haina nini jamani? Yaani najitahidi kuwapa hii mifano ili muone kwamba hapa duniani hakuna nini. Dunia hii haina thamani, watoto wangu. Hii dunia tutakufa, tutaiacha. Hii dunia tutaondoka. Mwenye kukusanya mulku wa Suleimani atauacha. Yule atayekusanya akhera atakwenda kuipata nini? Akhera. Hivi kuna faida gani kama utakuwa umeikusanya dunia lakini ukifa akhera unakuta hamna fungu lolote? Iko faida? Hamna faida. Lakini hebu tukose hapa duniani, hebu tuharibikiwe hapa duniani, tuishi maisha ya tabu hapa, lakini tuna uhakika kwamba leo siku yoyote tu ukiukata hapa unaenda wapi? Peponi. Kuanzia adhabu za kaburi hakuna mpaka janna tunaingia. Masikitiko ni wewe unaishi maisha ya tabu duniani, alafu akhera unakufa, unaenda makaburini, unapigwa adhabu. Akhera pia unaenda jikoni. Mwenyezi Mungu aongoze wazazi wetu na familia zetu. Kwa nini ninasema haya? Tunatoka kwenye familia duni za maisha ya chini, maisha ya dhiki, alafu akhera tena tuende jikoni, inauma. Kwa sababu hapa duniani hatujala kama hao waliozila, si ndio? Hapa duniani hatujala kama hao walio, tumeishi maisha ya kawaida, maisha ya tabu. Akhera pia tuende wapi? Jikoni? Hapana, hapana. Tupate tabu tusiache kuswali, tupate tabu tusiache kufanya dhikri, tupate tabu tusiache kusoma Qur'an, tupate tabu tusiache kusoma ilmu. Tuna hakika tukifa adhabu za kaburi Mungu atatuepusha, lakini jannatu firdausi tutafanyaje? Wacha watu hapa duniani watu dharau, watuone watu wadogo hawa, watu wamechoka hawa, watu wa aina gani hawa, lakini tuna uhakika kwa Mungu tunaye makazi. Na wale ambao wataona kwamba wana maisha mazuri alafu wasimche Mungu, akhera jikoni. Kuna faida? Tumche Mwenyezi Mungu, tumuogope nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuishi kwa dhikri, tuishi kwa kukinai, na kila siku nawapa mawaidha, kinaini, kweni ni watu mioyo ilokunjuka, mioyo iloshiba, mioyo ilofanyaje, iliyoshiba, watu waliokinai, watu ambao hawatamani cha mtu. Umeona huyu kavaa jinsi kali nzuri, usianze kubabaika, nafsi yako inatetereka, na mimi nataka, utapata taabu wewe. Ridhika na hiyo nguo uliokuwa nayo, umeelewa eh? Ukiona huyu amebandika viwali kidogo, naona pata taabu, nataka mimi kesho nile wali. Wewe kula ulionayo. Mungu akikupa wali utaula, zamu yako ikifika, ridhika. Mkiishi maisha ya kutamaa tamaa, mtateseka, mtakuwa mnaning'iniza nafsi hivi, mnaning'iniza. Leo huyu kavaa kanzu, roho yako inateseka, unataka kufa, na hasadi ipo. Acha. Niliwahi kuambia hapa, mtu akila ugali wake na mlenda akashiba vizuri, akapiga na maji yake mengi, akakuta watu wanakula ugali na kuku, anapita kama haoni, anapita kama sio, uanze kuswesweta au sogee sogee pale, wanipe hata kapaja bana. Ridhika, shiba. Wewe si umekula ugali na mlenda wewe? Sasa nini tena mate ya kudondoka? Pita. Msiende kuwa na tamaa, msiende kuwa na shuha, pupa ya kutaka mambo haraka haraka. Hapa tulikuwa tunaeleza kwamba Al-Hasan anaeleza kwamba yeye aliingia katika nyumba ya Mtume wakati wa nani? Wa Uthman. Anasema akawa anagusa nini? Paa ya nini? Na joto lote lile la Madina, na joto lote La Madina, lakini akawa anagusa paa ya nini? Ya nyumba, kuonyesha kwamba mtume alikuwa ni mcha Mungu. Mtume alikuwa mcha Mungu. Si tukipata nyumba nzuri tutakaa, tukikosa nyumba nzuri tukapata mbaya pia tutafanyaje? Mnanielewa eh? Hatuna shida, ndio mashekhe zetu walivyotulea. Unajua ndo fahari ya kulelewa. Mtu kama hajalelewa, hajakaa darasani, haya hawezi kuelewa. Ayubu, malezi leo unayepewa hapa kwenye hichi kituo na tofauti we ni tofauti na mtu ambaye hajalelewa kwenye vituo kama hivi. Unanielewa eh? Yaani kuna mtu anaishi kwa kuteseka, maisha yake ya kipuuzi tu, anakuona wewe mbona ni tajiri. Kwa nini wewe umefundishwa kulelewa, umelelewa kuridhika, umelelewa utaratibu, huna neno. Yule ambaye hajalelewa kwenye maisha hayo anapata tabu huko mtaani, hata akienda kutafuta anateseka. Anafanyaje? Anateseka. Wakad adkhaltu fi ahdi al-Walid bin Abd al-Malik biamri fi masjidi rasuli wa baka nnasu lidhalika. Allahu akbar. Anasema niliingia nyumba ya mtume kwa mara ya pili katika zama za Walid bin Abdul Malik, kwa sababu nyumba ya mtume ilikuwa karibu na nini? Na msikiti wake. Anasema tulipoingia, wabaka nnasu lidhalik, watu walikuwa wanalia kwa sababu ya hali ya nyumba ya mtume ilivyo. Watu wamefika wanasema, kweli mtume ndio alikuwa anakaa hapa, kweli ndio mtume nyumba yake hii. Watu wanafanyaje? Waqala Sa'id ibn al-Musayyib yawmaidhin, wallahi law annahum taraku ala haliha la yanshu nasu min ahli almadina wa yuqaddimu alqadim min ahli alafaqi fayara ma iktafa bihi rasul, ma iktafa bihi rasul sallallahu alayhi wasallam fi hayatihi fayakunu dhalika mimma yazidu nnasa fi takathuri wattafakhuri fiha. Wanasema hivi Said ibn al-Musayyib, lau ile nyumba ya mtume ingeachwa mpaka leo ingefanyaje? Ingeachwa, kwa sababu leo haipo. Wameiboresha, wameiboresha, wameijenga, wameikuza, wameiremba, wameweka mavitu, wametia nini barubaru. Leo siku na hizi wameweka kila kitu kwenye tiles, wameweka tiles pafeni, wameweka pata, wamefanyaje? Said ibn Musayyib anasema lau watu anamtaraku ala haliha, wangeiacha hiyo nyumba katika hali yake ya zamani, la yanshau nasu min ahli almadina wa yuqaddimu alqadim min ahli alafaq fayara maktafa bihi, alafu waje watu kutoka pembe nne za dunia waje waiangalie nyumba ya mtume wao wa zamani aliokuwa anaishi, nyumba ya mtume wao alivyokuwa anaishi, waje waione, fi hayatihi, katika uhai wake mtume. Fayakunu dhalika mima yazidu nnasa fi takathuri watafakhuri fiha, watu wangekuja kuona hii mali na hii dunia haina nini, wangeshangaa, wangepata zuhud, ucha Mungu ungezidi, wangeona hakuna haja ya atakathuru watafakhuru, hakuna haja ya kujifakharisha, hakuna haja ya kujizidishia. Wangeona hakuna haja, wangeona hakuna haja. Kuna watu haya ninayoongea yanawaingia kwenye nini? Haya ninayoongea kuna watu wanawaingia kwenye moyo. Sasa lau wangetoka hapa waende wapi? Madina, alafu waone na ile nyumba ya Mtume, yale mambo wanayosikia yangeingia zaidi, ile imani ingeongezeka. Wanadhani kwa nini? Leisa, wanasemaje? Kusikia si kama tungeona, alafu tumesoma, alafu tunaenda kuona hii ndio nyumba kweli alikuwa anaishi Mtume bora wa manabii mtukufu, alafu fananishe na ile nyumba yenu pale, ungeshangaza. Waqala nahu dhalika Abu Umama bin Sahal ibn Hunayf wa fi dhikri al-hujurat kinayatan an khulwati binisaihi liannaha mu'da tayyib.
Anasema na kumetajwa hapa na huyu Sahal bin Hunayf kwamba zimetajwa nyumba, zimetajwa nyumba kwa sababu ya kule vyumba, kwa sababu ya vimetajwa vyumba kwa sababu ya kule kukaa katika vile vyumba wake za Mtume, kwa sababu ya kukaa wake za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Umeelewa eh? Hiyo ndio maana ya innal ladhina yunadunaka min wara'il, wale wanayekuita nyuma ya vyumba, wanaokuita nyuma ya. Hapa shekhe alikuwa anatueleza sifa ya nini? Tulikuwa tunaelezwa nini? Vyumba, vyumba alivyokuwa anaishi nani? Alivyokuwa anaishi Mtume. Sasa sababu ya kuteremka aya hii ni ipi? Kuna mtu alikuwa anamuita Mtume hivyo, ndio maana aya hii ikashuka. Tunapota kisa hapa, kisa hichi kinaelezwa Abdurrahman Al-Aqra bin Habis annahu ata nabii sallallahu alaihi wasallam, alimwendea Mtume faqala ya Muhammad khruju ilaina falam yujibu. Kuna huyu bwana anaitwa Al-Aqra bin Habis alikuja akamuita Mtume, ya Muhammad, yuko nje, Mtume yuko wapi? Yasema ya Muhammad ukhruj ilaina falam yujibhu, e Muhammad toka nje, na Mtume asiitikie. Faqala ya Muhammad, akasema ya Muhammad, Mtume naye akatoka. Mtume hajaitika, lakini akafanyaje? Akatoka, akasema ya Muhammad, e Muhammad, inna hamdi zayyid wa inna dhammi au dhimmi shaynun, hakika Muhammad, hawa ni Banu Tamim wanaambia hakika Muhammad bwana, sisi hichi ni kikundi walikuja cha watu 70, waambie Mtume, sisi tukimtukana mtu na kumchamba mtu, huyo mtu kweli hana maana, na sisi tukiamua kumsifia mtu, huyo mtu kweli ni mtukufu. Hawa ni watu wanajisifu mbele ya nani? Ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sisi bwana inna hamdi zainun wa inna dhammi shainun, si tukimsifu mtu ni kweli na ana sifa hizo na ndio taratibu wetu bwana, lakini tukimponda mtu kwamba huyo mtu hafai, ni mpuuzi, na ni kweli ni mpuuzi, wanajisifu hivyo. Faqala dhaka Allah, Mtume akamwambia hapana, waongo, hiyo ni kazi ya nani? Ya Mungu. Mungu akimsifu mtu kweli ni kweli, na akimsifu mtu mpuuzi ni kweli mpuuzi. Faanzala Allahu taala, ndio ikateremka aya hiyo leo mnaisoma, innal ladhina yunadunaka min warai lhujurat aktharuhum, ambao wanakuita nyuma ya vyumba wengi hawana, ni hawa walokuja watu 70 wametoka Banu Tamimi huko, watu 70, kikundi hicho kimekuja kikawa kinamwambia Mtume maneno haya. Umefahamu eh? Na hapo pana sherhe katika hiyo hadithi. Hiyo hadithi na maelezo mengi, hiyo hadithi na maelezo mengi. Hicho kisa ni kirefu pia, kinaelezwa pia na Ibn Abbasi. Ibn Abbasi anaeleza asema, qadima wafdun bani Tamimin wa huwa 70 rijala, ulikuja ujumbe kwa watu wa Banu Tamimi wakiwa watu 70 au 80 au 80 au walikuwa wangapi? 80. Minhum Az-Zabraqan ibn Badr wa Atarid ibn Hajib ibn Zurara wa Qais ibn Asim wa Qais ibn al-Harith wa Amr ibn al-Ahtam al-Madina ala Rasulillah, walimwendea Mtume sallallahu alayhi wasallam Madina. Hawa walikuja wakamwendea Mtume, wakaanza kumuita kwa sauti ya juu nyuma ya nini, ya nyumba yake, ya Muhammad toka tena. Thalathan, wakamuita mara ngapi? Ya Muhammad, kimya, ya Muhammad, kimya. Fakharaja ilaihim rasulu, Mtume akatoka. Faqalu, akawaambia ya Muhammad, inna madahna zaidun wa inna shatmina wa inna madhana inna madhana la so in madahna makosa au in madhi hapana. Na hata mwanzo nirekebishe hapo, ni inna Ni nini? Ni inna na sio in na sio in. Inna madhi zainun, inna madhi zainun wa inna dhammi shainun. Sawa. Wakamwambia Mtume, inna madhana zainun. Au watu 70 ngapi? Au watu 70 au watu 80. Wakamwambia Mtume, sisi tukimsifu mtu ni kweli, wa inna shatamana shainun, tukimsifu mtu kwa ubaya kweli mbaya. Nahnu akramul arab. Wanamwambia Mtume, Waarabu wote sisi ndio bora wao, sisi ndio watukufu kwa Waarabu wote, sisi ndio watukufu. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume akamwambia kadhabtum bal antum bal madhu Allah taala zainun wa shatmuhu shainun, nye waongo, Mungu akimsifu mtu mzuri ni kweli zainun ndo atakuwa nani mzuri, lakini Mungu akimponda mtu mbaya kweli huyo mtu atakuwa. Wa akram minkum Yusuf bin Yaqub bin Ishaq bin Ibrahim, na mtukufu wenu wa Arabu ni Yusufu. Namjua Mtume Yusufu eh? Ni nani? Yusuf bin Yaqub bin Ishaq bin Ibrahim. Faqalu inna atainaka linatafakharak, wakaambia sisi tumekuja kwako Mtume tujifakharishe, sisi ndo watukufu. Fadhakarau bituli waqala akhar qala at-tamimiyuna wallahu inna hadha ar-rajul wallahi inna hadha ar-rajul lamadnun lahu laqad qama khatabahu fakana aqtaba min khatabana waqahu sha'ir. Sawa, hapo maelezo yakaendelea kwamba Mtume sallallahu baada ya wao kujisifu wakamtafuta mtu wao akatoa mashairi, wakatafuta mtu wao akatoa mashairi, atainaka kaima ya'rifu an-nas fadlana, atainaka kaima ya'rifu au ya'lamu an-nasu fadlana, tumekuja Mtume ili watu wajue cheo chetu sisi ni watukufu. Idha khalafuna inda dhikru lmakarim wa ana ruusun annas min kulli ma'shar wa anna laysa fi al-ardi al-hijazi kadarimi wa anna lana almarabba fi kulli ghara takunu binajdin au biardi at-tahaim. Wakajisifu na mashairi yao. Faqala nabiyu li Hassani qum faajibhu, Mtume akamwambia naye sahaba wake anaitwa nani? Hassan, simama uwajibu. Sio wamekuja na mashairi shairi yao. Mtume akamwambia Hasani, simama ujibu hiyo. Hassan naye akasimama akafanyaje? Akawajibu naye akatiririsha mashairi, bani Darimi la tafkharu inna fakhrakum yasiru wa bila inda dhikri lmakarim, mpaka mwisho wa mashairi. Ni marefu kidogo, yanahitaji na mutwala. Mashairi marefu na mashairi huwa yana raha yake. Faqala nabiyu laqad kunta ya akha darimin ghaniyan yadhkuraka minka ma dhanannuka anna an-nasa qad nasu. Mtume naye akasema hivi, akawaimbia mashairi, ndugu yangu wa huko Darim, na kukumbusha tu kwamba nyie si lolote, ma dhananta anna an-nasa qad nasuhu. Anakusudia hapa kwamba msizani watu wamewasahau na hivi na vile. Basi baada ya kueleza hayo, Mtume akamsimamisha mwingine. Thumma rajaa Hassan, kisha akarudi nani? Hassan tena ibn Thabit kutoa mashairi, in kuntum jitum lihaqqin dimaikum wa amwalikum ayaksimu fil maqasim. Akaanza kuimba mashairi, akaimba akaimba. Wale alipoendelea kuimba mashairi Hassanu ibn Thabit, basi mmoja katika miongoni mwa wale wakubwa waliokuja akasema, wallahi ma adri ma hadha al-amri takallama khatibana fakana khatibahum ahsan, fakana khatibuhum ahsan. Akasema wallahi, amesimama mtu wetu wa kutoa mashairi, mashairi yake si kama ya mtu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mashairi ya mtu wa Mtume yamekuwa mazuri. Qawlan wa takallama shairuna fakana sha'arahum ash'aru ahsan qawlan, lakini mashairi ya mtu wetu hayana maana, mashairi ya huyu bwana yamekuwa mazuri. Thumma dana min rasulillah wa qala ashhadu an la ilaha illa Allah wa annaka rasulullah. Yule bwana akaenda Al-Aqra akapiga shahada mbele ya nani?
Mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndo faqala nabiyu, Mtume akamwambia ma yadhuruka ma kana qabla hadha ntaha, hautodhurika na chochote baada ya hili, hautodhurika chochote baada ya. Kwa nini? Kwa nini? Kumbukeni huyu jamaa alipokuja alianza kuita huko nje, ya Muhammad, ya Muhammad, na aya inasema innal ladhina aya ilikataza ya ayyuhal ladhina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sawti. Huyu amenyanyua hajanyanyua? Alipokuja sasa kusema ya Muhammad, ya Muhammad, amenyanyua hajanyanyua? Kwa sababu huyu amekosa nini? Adabu. Na kama amekosa adabu ameingia katika kupata nini? Madhambi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alilijua hili. Angalia kwa uzito wa hili, yule bwana alivyotamka shahada tu, Mtume akamwambia hautodhurika, hakuna jambo lolote litalokupata baada ya hili, yani baada ya wewe kusilimu hakuna tena nini shida. Wallahu, tutakoma hapa, nalikusudia lisali moja, tumezidisha dakika 8. Mwenyezi Mungu atupe ilmu, atuzidishie fahamu, atupe ikhlas, atupe kila la kheri, atuepushe na kila lilokuwa la shari. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ashhadu an la